Tulipopata kiti, hakuna mtu ashawahi nipitia kuniomba msaada nikakosa kusaidia. Kweli uongo?
Hata ulisaidia sisi tukiwa nyani.
Kweli uongo? Ndio, unajua vile si tunaamini mtu mlemavu si tunamchukua kama sehemu ya jamii, lakini pia nyinyi nawaomba msijichukue kama watu wa kando. In case of anything, kukiwa na shida, kukiwa na nini, jua venye uta approach mtu, kwa sababu tuseme mtu kama gavana akiwa pale amekaa, hajui kuna mtu fulani na ni mlemavu anamhitaji, sio? Lakini akifikishiwa ujumbe, si anafanya? Kama mimi nimefanya na niye amenituma, si gavana amefanya, si ndio? Kwa hivyo msikae na shida kando yenyu, mseme hatujasaidiwa, hatujamuona gavana. Na mimi mnataka kumuona gavana, sio? Si mmesema mnataka kumuona gavana? Hiyo tu, si shida ingine. Mko wapi hapa saa hii leo? Kiwa kwake, si ushamuona? Si umemwona? Ukiona mama utaona baba, lakini unajua anaelewa mfuko ya baba inakuanga mzito, si ndio? Hapo tu ndio challenge. Lakini kama umemuona mama, baba ushamuona. Na mama ndio muhimu kwanza kuliko baba, lakini sijasema baba si wa muhimu. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi leo kwanza mpokee pia salamu ya gavana. Mmepokea salamu ya gavana? Ni kijana yenyu, ni mtoto wenyu, kama si baraka yenyu angefika hapa. Nyinyi ndio watu wa kwanza, I think niliwaita kwa nyumba, nikaomba maombi yenyu, nikaomba kura yenyu, sio? Na ikafanyika. So hivyo ndio tutaweza kufikia wengi, lakini sasa tukikaa sako ikuwe ni hiyo tu kidogo, watu wengi watapiga nduru, na ndio unasikia hiyo nduru umesikia saa hii hapa. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kuambia, tunawatambua, tunawapenda na tutawajali. So in case of anything, sisi tuko nyuma. I decided to visit the orphanage today. I have seen the situation, and with the blessings of our governor, we brought some foodstuffs, and we are willing also to help them in each and every step they are taking. So we have heard your grievances, and I will inform our able governor, and also as my capacity as the First Lady and the CEO of Mama Hassan Foundation, we really help in what we can. Thank you for having us today, and we'll visit you inshallah.
Kwa jina ni Abdi Wako, chairman ya Person with Disability, Isiolo County. Kwa jina ingine naitwa Anko, jina ya mtaani. Siku ya leo tuko hapa kushukuru Mama First Lady ambaye ako na shirika ya Mama Hassan Foundation, ambaye shirika ambaye imekuwa bora zaidi katika Isiolo County. Shirika ambaye haibagui mtu yeyote, mlemavu, mtoto mlemavu, akina mama, akina baba na wazee wote, habagui. Mama Hassan Foundation ni shirika ambao imesaidia wengi sana katika Isiolo County. Kwa hivyo siku ya leo ametukaribisha kama PWD, ingawa kuna person with disability wengi, lakini huwezi toshelesha wote mara moja, lazima ende tu angalau nusu nusu. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa chakula ya leo ambaye Mama Hassan Foundation wametoa kusaidia walemavu, na nataka iwe inaendelea hivyo hivyo, na Mungu atambariki na aendelee hivyo hivyo. Na ninasema hivyo kwa sababu ukitoa ndio Mwenyezi Mungu pia anakuzidishia baraka. Kwa hivyo Mama Hassan Foundation ndio shirika ambao imejitolea kusaidia walemavu. Kwa hivyo asante sana, nashukuru sana, uendelee hivyo. Amekumbuka wanyonge wakiwa nyumbani.
Kwa majina naitwa Kali Abdi kutoka hapa Asharaf. Leo tumekutana hapa kwa nyumbani kwa governor. Ametu invite tukuje tukue kama beneficiaries wa hii mchango yake kidogo ametolea walemavu. Tunamshukuru sana governor kwa kufanya kitu kama hii. Watu wanaiona kama ni kitu kidogo but ni kitu kubwa na inaguza watu kama hao wenye wanaishi na Ulemavu kuna vile inawasaidia. Tunamshukuru gavana na tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunamwambia gavana aendelee hivyo na hiyo roho, aendelee kusaidia watu kwa ajili hawa watu ndio wenye wanashukuru sana kuliko watu wengine wote.
Naitwa Ahmed Ali, kiongozi ya vijana ya walemavu. Tunashukuru sana leo Mama Hassan kwa kutualika kwake hapa, kwa kutupatia chakula, na hii sio uwezo wetu wala sio ujanja wetu, bali ni taufiki kutoka Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana, pia Mungu amuongezee zaidi, kwa sababu si watu wote huwa wanakumbuka jamii inayoishi na walemavu katika kaunti ya Isiolo. Mama Hassan, tunakushukuru sana, na kuna wenzetu ambayo wako nyumbani wanahitaji hiki msaada, pia hao wafikie, na tutashukuru sana. Na Mama Hassan Foundation ni shirika ambayo imetukumbuka sisi kama jamii ya walemavu, kama sisi wa vijana ambayo tumekumbukwa, na tunashukuru sana, na tunasema pia Mwenyezi Mungu akuongezee na pia Mungu akufungulie kwa njia ambayo hautarajii.
Kwa majina ninaitwa Abdia Abdi, mimi ni mkaaji wa Isiolo. Leo hii tunashukuru First Lady Habiba Guyo kwa kutukumbuka sisi kama jamii ya walemavu katika Isiolo County. Tunamshukuru sana kwa sababu hawa ni wale ambao kwa muda wametengwa, lakini leo hii ni First Lady ameweza kutukumbuka na akatuletea msaada. Tunashukuru sana na tunaomba muendelee hivyo hivyo. Ni si pia msaada ya chakula pia tuko na mashida mingi sana sana, tuko na watoto walemavu ambaye wanahitaji mambo mingi kama dawa, kama sasa wasichana ni sanitary pads, kuna wengine hata wanahitaji pampers. So tunaomba pia hawa watoto waangaliwe, kwa sababu wale ambao wana wazazi ambao wanakaa na hawa pia wamepata hiyo trauma kwa sababu ya hawa watoto wao. Kwa hivyo tafadhalini sana, kwa sababu hawa ni wametoka kwa vulnerable group, wale ambaye hawajiwezi, na hawa watoto yao wanahitaji mahitaji mingi na hawana, mara mingi hata wanalia. Tuna sisi kama viongozi tunapitia kwa ofisi kila mara na hawajaweza kupata hiyo msaada. So mimi ninakuomba Mama County Habiba, wewe ni mama na unajua shida ya watoto. Kama msichana huyu mtoto ni 16 years, ni mtoto anatumia dawa, ni mtoto anatumia pads na mtoto anatumia pampers. Mama hana, saa zingine unakuta huyu mtoto anaenda choo kwa kitanda, wanahangaika. Tafadhaleni sana mfanye juu na chini, muinue hawa watu wa walemavu, sana sana wale wako na watoto.